Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena kuwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Video hii ni video ambayo inamuonyesha Tiffah ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz akionyesha ufundi wake wa kupika, akionyesha ni jinsi gani anajua kuandaa chakula. Ni moja ya video ambayo wadau wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana, wengine wakidai ya kwamba umama wote umo ndani ya Tiffah, wengine wakimwagia sifa wakidai ya kwamba kwa umri wake huo na kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana. Wengine wakimwagia sifa Zari the Boss Lady kuwa amekuwa mama bora sana, amekuwa akiwafundisha wanaye jinsi gani maisha yanavyokwenda. Sasa video yenyewe ambayo imepostiwa na Zari the Boss Lady ni video ambayo inamuonyesha Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady akiandaa chakula. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Hmm?
Sometimes you cook it with spoons, but Tanzanians and South Africans, they use their hands sometimes.
Okay, do your thing, mama.
Don't mind the stainness.
It's the bucket for me. Sure, mama.
Auntie, auntie, when you touch me, it on me, want your body, oh my baby, you are, it's your love, more you not see.
Or else for Zari.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Tiffah akizungumza na mama yake huku akiwa anaandaa chakula. Sasa huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwaga makopakopa kama unaipenda hii video, ila Zari anajua kulea watoto vizuri sana, nimependa kwa kweli. Akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa Zari ni kati ya wamama ambao wanajua kulea watoto kwa umri wa Tiffah na mambo anayoyafanya, tambua kabisa ametoka kwa mama bora, mama ambaye amewafundisha watoto jinsi ya kuisha. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sio kulea tu, sema wabongo nao wanaweza iga ila pesa hakuna. Unaambiwa sio kulea tu, hata wabongo wenyewe wanaweza wakaiga hili, lakini ndo kusema tu pesa, pesa ndo hapana, hawana. Huyu hapa yeye akaweka emoji za kucheka akasema pesa gani inahitajika hapo, we naye acha mambo yako. Lakini huyu hapa akaja akasema ushawahi ona vitu ambavyo anatumia kwa siku? Sawa dada, we nenda kila siku snap ya Zari uone vitu ambavyo anapiga na wewe ununue. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba I'm talking about this post. Nani awezi forward unga wa ngano na mayai? Akaweka emoji za kucheka. Usikuwe mashabiki mandazi saa nyingine, usiwe shabiki mandazi saa nyingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukute hata usiku wa leo hujakula ila mdomo umekupita. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukidondoka hapo binti yetu meno hana. Unaambiwa akidondoka hapo binti yetu meno hana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa huyo ndo mama mwenye malezi yake, yani Zarina ni moja kati ya mama wenye malezi yake. Lakini huyu hapa macho kipenda kupika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakanda kama Whozu ila raha atajua mapema sana. Safi sana T, ila uwe makini, hiyo ndo inaweza teleza. Watu wanampongeza wanampongeza Tiffah na kumwambia safi sana.
Atafahamu akiwa na umri mdogo sana, lakini awe makini aliposimama hapo kwenye ndoo. Wakati wowote ndoo inaweza ikateleza, alafu meno ukawa hauna. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni mama bora, Zari ni wife material, anajua kulea jamani, huyu mama sio bure. T Dangote akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakanda kama Whozu jamani, huyu alirudia komenti. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, nimependa sana hii. Zari amemfundisha mtoto huyu umri ukiwa bado sana. Zari is a boss lady. Ameweza kumfundisha mtoto huyu Tiffah umri ukiwa bado mdogo sana. Ni kweli kwa umri wa Tiffah na vitu ambavyo anavifanya na maisha ambayo wanaishi. Unajua kuna watoto wengine unakuta anaishi maisha ya kishua, lakini mpaka sasa hivi hajui jambo lolote kwa sababu kila kazi anafanyiwa. Dada wa kazi anafanya kila kazi, yeye kazi yake ni kula tu, kula tu na kwenda kulala na mambo mengine. So anakuwa hayupo kwenye misingi, yani umama unakuwa haumo ndani yake. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.